Namni ya asubuhi ya Jumamosi nyingine tulivu kabisa, leo hii hapa weekend, acha nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa. Mimi ni Tagato James Tagato, niko hapa kukupitisha katika vichwa vya habari vilivyojitokeza katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yetu, yani gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Lakini kabla hujaelekea huko, niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN. Hiyo sasa itakuwezesha kuyasoma magazeti yako pendwa kabisa mtandaoni kwa gharama nafuu, kwa vifurushi ambavyo Tanzania wa kawaida kabisa unaweza kumudu. Tuanze na gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mbele kabisa, mapinduzi makubwa sekta ya madini, ukurasa wa 4 una undani wa habari hiyo. Dr. Mwinyi aagiza mabalozi kuitangaza Zanzibar, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Majaliwa mkabidhi binti mhitaji nyumba milioni 18.9, hiyo ni habari nyingine kubwa. JPM asivumilie wanaomchelewesha, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Sasa katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndo zinapewa kipaumbele, Stars kufa au kupona leo. Lakini habari nyingine kubwa, Simba kujipima kwa Mazembe, hiyo ni habari nyingine. Na michuano ya Mapinduzi yaingiza milioni 496. Hizo ni habari kubwa ambazo zimejitokeza katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti la Daily News kubwa kabisa, mapinduzi sekta ya madini, hiyo ni habari kubwa ambayo utaisoma. Lakini serikali kuinua kilimo cha mkonge, hiyo ni habari nyingine pia. RC Kilimanjaro aisifu TSN, ataja fursa, hiyo ni habari nyingine pia ambayo utaisoma katika gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa nyuma, ushindi lazima leo Stars, hiyo ni habari kubwa. Lakini Simba Super Cup kuwashusha Mazembe Al Hilal, hiyo ni habari nyingine pia. Mapato Mapinduzi Cup yafikia milioni 496, hiyo ni habari nyingine. Sasa kwa habari hizo na nyingine nyingi ambazo zimejitokeza katika magazeti yetu, basi hakikisha unajipatia nakala magazeti haya ili uweze kusoma taarifa hizo. Niendelee kukukumbusha kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Spoti Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.